Jambo na karibu. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamae. Kwa mtandao wa YouTube ni TV47 Live, @PaulKirobi kwa mtandao wa Twitter au X @TV47KE. Tuandamane hadi tamati. Watu watano, wanne kutoka familia moja wameaga dunia huku mmoja akitoweka asijulikane aliko kufuatia maporomoko ya ardhi katika kaunti ya Baringo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kwamba manusura watano wameokolewa.
Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Kapchebokel eneo la Kasisit, familia moja ikiomboleza vifo vya watu wanne kufuatia maporomoko ya ardhi yaliyosababisha jumla ya vifo vya watu watano.
Nimepoteza mama, nimepoteza kijana mdogo, nimepoteza kijana ya katikati ya form 1.
Mporomoko huo wa ardhi pia uliathiri eneo la Kapkombe ambapo mwanamke mmoja alizikwa na matope kutokana na mporomoko huo wa ardhi, makaburi mawili pia yakisombwa.
Yesterday at around past midnight, we had a series of mudslides that happened within the region of Tugen Hills, and more specifically along the Kapkombe area, that is Baringo North Sub-County, and Kasisit area in a village called Chebogel. And so to that effect, we yesterday it was unfortunate as a county that we lost 4 lives, and one of them was a child of 13 years old at Chebogel village, and the rest were adult, 3 adults from Chebogel and 1 adult woman from Kapkombe village.
Kwa sasa baba na mwanawe kutoka familia hiyo ndio walionusurika. Baba huyo akisimulia kuwa alitoka mji wa Kabarnet hapo jana, ila kufuatia mvua kubwa alilazimika kusalia katika mji huo, na hapo ndipo alipokea taarifa kuwa familia yake nzima ilifariki kufuatia mporomoko huo wa ardhi.
So mimi ndio nasikia uchungu sana. Nyumba ya mzee imeenda yote, kuku yangu imeenda yote, store, kila kitu. So mimi sina kitu.
Kuna watu ambao wako traumatized sana kwa sababu ya hii maafa. Kupoteza watu wanne wa jamii moja sio rahisi, ni kitu ngumu sana.
Tulipozuru eneo la tukio, shirika la Msalaba Mwekundu na idara ya huduma za dharura kaunti ya Baringo walikuwa wakisaka mtu mmoja ambaye angali kujulikana aliko, huku watano wakiwa wamepatikana.
Baringo County Government, the road infrastructure is affected by this disaster, and we hope the rain will subside so that we can respond properly.
Wakazi kutoka vijiji vilivyoathirika wamehimizwa kuhamia maeneo salama. Elizabeth Atieno, TV47.